Leo tunaadhimisha sikukuu ya Yesu, Maria na Yosefu, familia ya watu watatu. Na leo tungetaka kusikia venye hii familia inatufundisha venye tunapaswa kuishi katika familia zetu. Ningeuliza swali, tauliza kwa Kiingereza, are you proud to be from your family? Are you proud? Ni vizuri kujivunia familia zetu kwa sababu hakuna njia yote yenye ungezaliwa pahali pengine. Ulizaliwa wapi? Kwa hiyo familia. Na Wakristo wapendwa, tumesikia, nitaanza katika somo la Injili ya kwamba wazazi wake Yesu Kristo waliandamana naye kwenda Yerusalemu. Yerusalemu ndipo kulikuwa na hekalu, na hapo ndipo walikuwa wana wa Israeli, Wayahudi walikuwa wanaenda kuhiji. Tumejua juzi tumekuwa na Wakristo wetu ambao wamekuwa wameenda kuhiji katika shrine tofauti tofauti, na Mgongo, Marian Shrine Subukia na Komarock. Na kuhiji ni desturi ambayo imekuwa kwa kanisa na watu wa Mungu kwa miaka mingi, na tunaona asili yake pia ni agano lake Mwenyezi Mungu katika kitabu, katika Biblia, Agano la Kale na pia katika Agano Jipya tunaposikia wazazi wake Yesu Kristo. Na wazazi hawa kwa kawaida Wayahudi walikuwa na sherehe tatu za maana. Kulikuwa Pasaka na kulikuwa pia na sherehe ilikuwa inaitwa ya Pentekoste. Pentekoste haikuja tu wakati wa Agano Jipya, hata Wayahudi walikuwa wanaadhimisha Pentekoste, na kulikuwa ile ingine ya kwenda kuabudu kwa madhabahu, ilikuwa the visit of the dedication of the tabernacles. Na leo tunasikia kwamba Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu, babake mlezi Yesu Kristo, na Yesu mtoto Yesu akiwa miaka 12 wanaandamana kwenda Yerusalemu. Na wanapoenda huko Yerusalemu ilikuwa mbali na iliwabidi watembee, ilikuwa kama safari ya siku 3 hivi. Ilikuwa safari kubwa, ilikuwa ni mwendo mrefu, lakini walijitolea kutoka Nazareth kuelekea Yerusalemu wakitembea, na lazima pengine walichukua siku kama 5 ndio warejee nyumbani. Na wanapokuwa wanarejea nyumbani ndio wanapata kwamba mtoto Yesu, kwa kawaida kama msafara ni mkubwa na watu ni wengi, mara nyingine watoto wana slip away na wakapotea kutoka kwa wazazi wao. Na walipoanza kumtafuta iliwabidi warudi Yerusalemu, wakamkuta wapi? Kwa hekalu. Anaongea na wakuu wa hekalu na anajibiana na kuulizana maswali na wao. Mama yake akadhubutu kumuuliza, kwa nini umetutendea hivi? Na Yesu Kristo alijibu vizuri ama vibaya sijui, lakini alijibu akasema, hamkujua ilinibidi niwe katika nyumba ya baba yangu? Wakati hapo Bikira Maria anauliza, nani amesimama hapo kando? Yusufu. Alafu huyu mtoto anaanza kusema, hamkujua kwamba ilibidi niwe katika nyumba ya nani? So Yusufu, mnadhani wazee alisikiaje? Lazima alisikia kakitu. Huyu mtoto sasa anitambui. So alafu baadaye haidhuru na tunasikia kwamba alipokuwa anajibiana, alijibiana na hawa wazee wa kanisa ambao walikuwa wasomi sana, the scribes and the rest were very learned people, lakini alijibiana nao katika huo umri mdogo wa miaka 12, na bado hakuwa na ruhusa kabisa ya kwenda kwa hekalu kwa sababu halikuwa amehesabiwa kama mtu mzima kulingana na desturi ya Kiyahudi. Alipaswa awe ametimiza miaka 13 ndiye aanze kwenda rasmi katika kikao hicho, lakini haidhuru, katika hiyo miaka 12 alielekea na wazazi wake. Na Wakristo, ningetaka tujiulize katika hii sikukuu na katika masomo yetu na katika hii sikukuu ya Familia takatifu ni nini tunajifunza? Namba 1, ya kwamba familia takatifu ilikuwa familia ya upendo na imani. Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu walikuwa watu ambao walipendana na pia watu wa imani kubwa, na wangekuwa wanapanga safari kama familia kama hawangekuwa na upendo kama familia. Na ni katika huu upendo ambao tunaona ya kwamba hata wakati Yesu Kristo alizaliwa tulisikia kwamba kulikuwa na shida ya kwamba Mfalme Herode alitaka watoto wote wauliwe alipojua kwamba wale mamajusi hawakumweleza habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo kwenye amezaliwa na hawakurudi kumpa habari. Aliamuru watoto wachanga na wale ambao walikuwa katika huu umri ambapo walikuwa wamepata hiyo habari mpaka miaka 2 wauliwe. Hii iligharimu Yusufu na Maria upendo mwingi. Na tunafahamu Mtakatifu Yosefu anaingia katika huu mpango wa Mungu bila yeye kujitakia, lakini ni amri inayotoka kwa Mungu kutoka kwa malaika wake. Na Yusufu anakubali kuchukua hilo jukumu kwa upendo mwingi. Lakini zaidi ya hata ya upendo pia, Yusufu alikuwa na imani ya kwamba venye malaika amemwambia, aliamini ni kweli, amepewa jukumu na Mwenyezi Mungu kusimama na imani na upendo wake mtoto wa Yesu Kristo. Na akamchukua Bikira Maria akiwa mjamzito, akaenda mpaka nchi ya Misri kutoroka hatari ya Herode. Hiyo iligharimu upendo na imani. Na Wakristo, hata sisi katika familia zetu zitapatwa na changamoto nyingi na hazitaweza kusimama bila upendo na imani. Hauwezi fanya mambo mengine kama huna upendo, na mambo mengine hauwezi yafanya kama Mungu siye kiongozi wa nyoyo zetu. Familia takatifu inatufundisha Wakristo tukupatie imani thabiti katika maisha yetu. Unajua kuna jambo linaweza kuja kwa familia, pengine kuna hasira inaweza kuja kwa baba ama mama ama mtoto, lakini unasema kwa sababu ya kumwamini Mwenyezi Mungu sitafanya hivyo, kwa sababu ya ule upendo niko nao kwa familia yangu sitafanya kinyume na mapendo yake Mwenyezi Mungu, na sitafanya kinyume na upendo wake Mwenyezi Mungu. Familia zetu zitaitwa familia takatifu wa Kristo kama tutaishi ndani ya upendo na imani, na ndio tuko hapa na Kristo. Kama kweli mimi na wewe tuna changamoto ambazo zinakabili familia zetu ambazo tunaelewa ni za kawaida. Hakuna familia ambayo haina furaha yake na hakuna familia ambayo haina shida zake. Lazima tuombe Mwenyezi Mungu atuongezee imani, tuwe na mapendo kati yetu. Wakristo, kupenda ni rahisi ama ni ngumu? Hamjambo Wakristo?
Jambo.
Kupenda ni rahisi ama ni ngumu?
Ngumu.
Haya, ni ngumu. Mmesema ni rahisi ama ni ngumu?
Ngumu.
Haya, hamjambo.
Hatujambo.
But I agree with you. Mara ingine kupenda ni ngumu, inategemea neema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. So hatupendi kwa sababu ati ni amri yetu ama ni kupenda kwetu, ni amri yake Mwenyezi Mungu. Lazima tuishi na upendo. Penye wimbo unasema, nawapa amri,
Amri pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda nyinyi,
nanyi
nanyi pia pendaneni.
Upendo ni amri yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi ambao tumeingia na mlango huu wa kanisa siku ya leo, kama leo umeingia kwa huu mlango, upendi ndugu yako, upendi mzazi wako, upendi mtoto wako, amri ni hiyo siku ya leo. Hatuwezi itwa familia kama hakuna upendo na kama hakuna imani. Hatuwezi itwa familia kama katika familia hakuna msamaha. Upendo unapita makosa, upendo unapita yale mambo mtu amekutendea, kwa sababu upendo wa Mungu ndio una nguvu katika maisha yetu. Kuna msemo unasema hivi, Ni nini cha maana sana katika familia? One, haujazaliwa kwa familia nyingine. Familia kwenye umezaliwa ndio familia yako. Na tunaambiwa kuna kitu kimoja katika familia.